Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na Tabora United kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kupoteza kwa goli 3-1, huu unakuwa ni mchezo wa tatu wa pili mfululizo kwa Yanga Sports Club kupoteza, ambapo tunashuhudia Yanga wametoka kupoteza dhidi ya Azam, hatimaye wanakuja kupoteza tena dhidi ya Tabora United. Sasa taarifa ambayo tumeweza kuipata kutoka katika vyanzo vyetu ni kwamba uongozi wa Yanga Sports Club unatarajia kukaa kikao kizito usiku wa leo na kocha Miguel Gamondi wa Argentina kuhusu hatima yake. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga haufurahishwi na mwenendo wa timu tangu kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-2025. Maamuzi baada ya kikao yatakwenda kutolewa. Nini ambacho kitakwenda kujiri? Je, kocha huyu atapewa mechi kadhaa ama kocha huyu atafukuzwa kwa sababu ya kushindwa kufanya vizuri? Lakini ndio hivyo, Yanga Sports Club kupitia rais wao wanakwenda kukaa kikao na kocha huyu siku ya leo. Lakini kupitia kocha huyu mara baada ya mchezo kumalizika, yeye mwenyewe pia ameweza kujitetea, ambapo tunanukuu maneno ya kocha Gamondi mara baada ya kupoteza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Gamondi anasemaje? Anasema hivi: hatujafanya vizuri leo, hali hii hutokea kwenye soka. Tumepoteza nafasi moja ya wazi kupitia Musonda na penati aliyokosa Aziz Ki imetutoa mchezoni na stahili lawama zote mimi. Akaendelea na kusema hivi, tulitengeneza nafasi ila hazikutumika, mfano Kennedy Musonda na Aziz Ki, lakini siwezi kuwalaumu wachezaji, ila tazama pia ratiba yetu, tuna mechi 6 ndani ya siku 20 na bado kalenda ya kimataifa wachezaji wanasafiri nchi 2 hadi 3, wakirudi kama tunaanza upya. Huyo ni kocha Gamondi akifunguka mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kumalizika. Nini maoni, nini mtazamo? Je, ni muda wa Gamondi kuondoka ndani ya Yanga ama endelee kupewa muda? Toa maoni katika comment, ni wapi ambapo Yanga wanakwama. Lakini ndio hivyo, Yanga wanakwenda kukaa kikao na kocha huyu ili kuweza kuamua hatima yake ya kuweza kusalia Yanga ama kupewa mechi kadhaa, kwa sababu uongozi wa Yanga haufurahishwi na mwenendo wa Yanga Sports Club licha ya kupata matokeo katika mechi za nyuma huko, lakini ukiangalia timu wachezaji walikuwa wakicheza chini ya kiwango ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia kukiona msimu huu, ni tofauti na kile ambacho kinaakisi ndani ya uwanja.